Healthcare Assistant Job in Canada 2025 with Visa Sponsorship. Hello wana KHP, welcome back kwa channel yenu hii ya nguvu. Video ambao niliweka recently, wengi walitoa malalamishi ya kwamba hawajafanyikiwa kuweza kuapply, na kila mara wanapojaribu kuapply link zinawaambia ya kwamba wale ambao wako nje ya Canada hawaruhusiwi kuapply ama hawawezi wakaapply wakiwa nje ya Canada. Lakini tukisoma hili post, wakati kazi limepostiwa, kumepeanwa option ama nafasi ya watu kuweza kuapply internationally. So leo nakuja na solution. Kwa kifupi, nakuja na solution kwa gisi ya kuapply hili kazi. So nataka kwenda kuwaonesha vile ambavyo mtatumia kuapply hili kazi, na ikiwa link ambao mlitumia haikufanyikiwa kuweza kuwafikisha mahali ambapo mnaweza mkaapply, basi hili ambalo naenda kupeana siku ya leo ni link ambalo litakupeleka moja kwa moja kwa kuweza kuapply, na kila mmoja ataweza kufanyikisha ombi lake la kuweza kutuma CV yake ama cover letter. Na kulikuwa na wale ambao walikuwa wanaitisha CV, ndio nilifanyikisha kuwafanyia CV, na tumai mmeelewa jinsi ya kufanya CV sasa. Pengine kama mtahitaji cover letter pia naweza nikawaonyesha pia vile ambavyo mnaweza mkaandika cover letter kusudi iwe rahisi, sababu kazi hapa Canada ni tofauti. Kuna zile ambazo utakuitisha CV na cover letter, kuna zile ambazo utaitisha CV peke yake. Inaendaga hivyo. Na njia ya kuapply kazi mbalimbali ambazo fursa zinaweza zikawa zimepeanwa na KHP Canada, kulingana na malalamishi ambayo nimezidi kupata, mnatakiwa kuelewa ya kwamba kazi zote hazina njia moja ya kuapply, zinazidiana. Kuna ule ambaye anaweza kapeana link ya gisi ya kuapply, na inaweza ikawa ni link ambao iko a little bit complicated, sababu wanataka mtu mwenye ujuzi ndio aweze kufikia hilo kazi. Sasa hawataliweka kwa urahisi sana ambao kila mmoja anaweza kafikia. Wanataka uumize kichwa kwa ajili ya kufikia ndio waone kweli kweli huyu ni mtu ambaye ana ujuzi ya hizi vitu. Tukitaka kumchanganya kidogo kwa vitu za kimitandao haziwezi zikamchanganya sana. Mara mingi wanafikiria hivyo sababu wako smart hao watu. Na wengine wanapeana website yao, na ukienda kwenye hilo website utapata option ya kuweza kuapply. Na wengine wanapeana email ambao unaweza ukaandika moja kwa moja na utafanyikisha ombi lako la kuweza kuapply kazi hapa Canada. Kwa hiyo sio zote ndo wanapeana, yani njia ya kuapply kazi sio the same, sababu wengi wamezidi kusema huwa unapeana video wakati mwingine aoneshe jinsi ya kuapply. Lazima tuoneshe jinsi ya kuapply kusudi ukiwa unaweka video tujue jinsi tutakuwa naenda kuapply. Lakini nataka kuwajulisha ya kwamba sio zote ndio huwa unaweza ukaapply the same way. Anyway, hiyo ni kwa ajili ya kuwafahamisha tu. Na jambo lingine ni vile CV, kuna kazi ambazo zinahitaji CV na cover letter, na kuna zile ambazo zinahitaji cover letter, CV peke yake, na wakati mwingine unaweza ukaitishwa cover letter peke yake. Na okay, sasa hii nataka niwaoneshe jinsi ambavyo mnaweza mka-apply hili kazi ambalo nilipost recently, ambao wengi walikuwa wanatamani kulijaribu, lakini wakasema ya kwamba kila mara wanapojaribu ombi la wale ambalo wako Afrika lilikuwa linazuiliwa. So nataka kuweza kusaidia kusolve hilo issue na kuona vile ambavyo tunaweza tuka-apply kazi hili la Healthcare Assistant Jobs in Canada 2025 visa sponsorship. So ukiangalia kama leo wakati utafungua hii link itafunguka hivi kama gisi unaiona hapo, na hapa juu kuna apply for this job na hapa wanasema apply now. Achana na hii ya chini, hiyo ni advert ambalo linaendelea. So unaweza ifungue ikuletee hiyo advert isikuje kukuchanganya, ufikirie hiyo ndio link ambayo unatakiwa kuclick kwa ajili ya kuweza kuapply kazi hili. Kile ambacho utakalofanya ni nini? Unakuja hapa kidogo, kwanza ni save template yangu hii sababu inaweza ikatusaidia pahali kwa majaribio. Na hili template ikiwa umelitumia, font ilikuwa iko kubwa. Normal font ambayo inatakikana ni 11, sijui kama unajua hayo. Okay, Jane A naweza nikamsave hata hapa kwa download. Sawa, acha nirudi sasa maeneo husika. So ili hivi ndio link ambayo iko kwenye description ya video hii. Achana na ile ambayo iko kwenye description ya video hiyo ya mwanzo, sababu nimesema ya kwamba hizo zimewachanganya. Nilijaribu kufuatilia kiundani kusudi niweze kupata link hii ambayo itakuwa rahisi kwa kila mmoja kuweza kuapply kazi hili. Ukifungua inatakiwa kufunguka hivi sawa na vile ambavyo naiona hapo. Jambo ambalo unatakiwa kufanya ni kukuja hapa ambayo inasema apply for job, una click. Ukiclick hapo linatakiwa kufunguka hivi jinsi ambavyo unaona linafunguka hapo. Hapa unajaza majina zako. Tuseme kwa mfano yetu tuliweka ni Jane A. Hilo jina la pili sikumbuki, lakini naweza nikaenda tu hapa niangalie Mwanyusa, ama na copy paste mimi Mwanyusa. Phone number, hapo unatakiwa kuweka nambari ya simu. Oh sorry, unatakiwa kuweka nambari la simu. Nachukua hii namba ya simu ambayo iko mpaka na kodi ya Tanzania na kuja kuipaste hapa. Mimi na copy paste, lakini wewe unaweza ukaandika, sio lazima tu copy paste wote. Ni vile sio information zangu ndio naweka, ndio maana unaona narudi kucopy kwenye hili CV ambalo tuliwahi kulitengeneza wakati mwingine kwa ajili ya kuweza kuwaonyesha jinsi ya kufanya CV. So hapa unaweka email address. Country ni optional, lakini unaweza ukaweka, tuseme kwa mfano Tanzania, kama vile ambavyo CV yetu inasoma. So hapa wanasema message, your cover letter message sent to the employer. So, kama vile ambavyo nimeweza kuambia hapo mwanzo, kuna kazi ambazo hawataki CV, wanataka cover letter. So ikiwa umetengeneza CV yako, unatakiwa kutengeneza na cover letter, na ni vizuri kuweza kusoma details za kazi, sababu kila kazi mbele iweze yani wakipost kila kazi wao wanawekaga details ya kwamba tunahitaji mtu ambaye ako hivi, mtu ambaye ako hivi, mtu ambaye anaweza kafanya hili na lile. Na kusudi uweze kuapply kazi hili unahitaji kuwa na CV, unahitaji kuwa na cover letter. Ama kusudi uweze kuapply kazi hili unahitaji kuwa na cover letter peke yake, ama unahitaji kuwa na CV only. So ili wanaomba cover letter, na wakikuomba cover letter inamaanisha experience basi haihesabiki sana, sababu ni cover letter peke yake ndio unaitishwa. Ndani ya cover letter huwezi ukaweka experience nyingi kama vile ambavyo unaweza ukajaza kila kitu kwenye CV. Ndio maana kama mko na shida pia ya cover letter mnaweza mkanijulisha kusudi nione jinsi ya kuweza kuwaongoza kwa kufanya cover letter. Okay, wanahitaji cover letter.
Kwa vile sikuwa nimeandaa cover letter, naweza nikatumia hili hapa kama cover letter. Hii hapa naweza nikatumia kama cover letter yangu ambayo inasema I am a kind and hardworking caregiver from Tanzania. I have more than 5 years of experience helping elderly people. I help with the bathing, dressing, cooking, and giving comfort. I enjoy caring for people and want to work in Canada as a caregiver. So najaribu kutumia hiyo, lakini hii sio ndio cover letter. Cover letter lazima kujua kuifanya vile ambavyo inatakikana, na ikiwa kuna yule ambaye ako na shida ya cover letter, basi mnaweza mkaniambia, nitaweza kuwapea idea ya vile ambavyo mnaweza mkafanya cover letter mzuri. Haya, hapa wanasema position. Ni vizuri kuandika position hata kama wanasema ni optional. Healthcare, oh, kwani nimeandika nini? Assistant, healthcare assistant. Hii ya pili ndio optional but haina haja. So kuna njia mbili ambazo unaweza ukatumia kwa kunini. No, hiyo sehemu ya juu, sorry, ni cover letter. Hapa chini wanaitisha CV. Pole, sababu sikuwa nimeona. Hapa chini sasa wanaitisha CV. Hiyo ambayo tumeweka kwa mfano ni kama cover letter, lakini CV yetu tunatakiwa kuiupload. So ukiwa na CV yako kama ni kwenye simu ama kwenye machine, unatakiwa kuja hapa kwa choose file. Wanasema upload your CV, resume, maximum file size 1 MB. So usiende ujitengenezee document ambayo iko na 2, 5, 10 MBs alafu kuje kujaribu kuliupload, sababu wakati utajaribu kuliupload litagoma na halitapanda sababu ya uzito ambalo litakuwa nalo. Alafu baadaye utasema KHP alitudanganya, KHP sijui alifanya. Sitaki. Ndio maana nakuambia vizuri, tafuta, tengeneza CV yako ambao iko na uzito wa MB 1. Likiwa lenye uzito la MB 1, unakuja hapa kwenye choose file, unaenda mahali ambapo CV yako itakuwa lipo, una select. Ukisha select ina upload. Ikisha upload ndio unakuja sasa kwa send application, linaenda hapo, application linakuwa limeenda. Ni vile nimejaribu kutumia majina na vitu tofauti ambazo sio za kwangu na sio za mtu ambaye ako Canada, lakini hivyo ndio vile ambavyo unatakiwa kutuma CV yako na cover letter kwenye ili kazi ambalo ni la healthcare assistant job ambalo liko na sponsorship. Wanakusponsor kwa ajili ya kupata visa kwa wewe kuja kufanya kazi hii. Na wale wote ambao walikuwa nauliza, kuna yule ambaye aliuliza yeye sijui ni mkimbizi anaweza pia aka-apply. Mwingine akaniambia hana kizungu iko chini anaweza pia aka-apply. Na wengine akasema hata haujafanya caregiver unaweza uka-apply. Kulingana na gisi ambavyo, acha nirudi tena hapo kwa kuapply. Kulingana na gisi ambavyo hii kazi nimeiona, country wanasema ni optional. Phone number pia ni optional, kama vile nimewaambia Canada email ndio inatumika sana, lakini email hawatakwambia ni optional sababu hiyo ni lazima. Position applying for pia wanasema ni optional. So unaweza ukaiweka sawa vile unaweza ukakosa kuiweka. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kujaribu, ikiwa wewe haukufanya caregiver ama hauko kwa sekta ya healthcare, unaweza ukajaribu kuiapply, unaweza ukajaribu kuapply, lakini hizi sekta ambazo zinawekwa optional unaziruka. Unaona, Fanya CV yako, cover letter yako vizuri kwa ajili ya kazi hii. Alafu mahali ambapo kunaandikwa position applying for, usiweke chochote. Wao watajua ni sekta gani wanaweza wakakufit, sababu wanahitaji watu, na unaweza ukabahatika kuweza kuja chini ya program hii, alafu unaangaliliwa wapi ambapo utafiksiwa, ama unaweza ukafanya training fupi hapa ya zile vitu ambazo unaweza ukatakiwa kufanya, kama ni kutumwa kuleta vitu kwenye hizo sekta za kama ni hospitali ama kwa kuchunga watu kama hao. Unaweza weka kwa kupika, unaweza weka kwa kuwashughulikia, pengine kufua, pengine kuwalisha, vitu kama hizo. So unaweza uka-apply. Ukifika hii sekta iko optional, usiweke chochote. Wewe apply tu kawaida kila kitu, lakini hii sekta ya position applying for, kulingana na vile ambavyo inasemeka ni optional, usiweke chochote. Unaacha hiyo space hivyo kama vile ilivyo blank. So enda ujaribu kuapply kazi hii, ungali na muda mrefu, sababu wengi walikuwa wanasema nimechelewa, sijaweka gisi ambavyo wanaweza waka-apply kazi hii na muda unazidi kusonga. Lakini na kuhakikishia kwamba haujachelewa ama hatujachelewa, bado tulikuwa tuko na muda. Sikufikiri ya kwamba watu watakwama kuweza kuliapply, ndio maana ilikuwa hivyo. Na kila leo gisi nazidi kuambia, unajua siku hizi watu wanaona video wakiona video wanafikiri ya kwamba pengine nimekuwa na muda sana ya kuweza kufanya video hizo. Najitahidi pale ambapo niwezavyo, na nikianza kuexplain sababu ambalo lilifanya nipate muda wa kuweza kuwafanyia video mbili tatu haraka, wengine mtanionea huruma, lakini langu ni kuzidi kuwaomba muendelee kuniombea, Mungu aendelee kunitangulia na kunishindania pia majaribu mbalimbali, kusudi tuweze kutembea pamoja na kuhakikisha jambo hili linaweza kufika mwisho. Wale ambao wanaja kuja Canada waweze kuja Canada na mambo mengine yaweze kuendelea. So mimi nawapenda sana KHP, wana KHP, na wale ambao ni wapya, karibu kwenye channel hii ya KHP Canada, ambao ni mahali pazuri. Ikiwa wewe ni mmoja kati ya wale ambao wana ndoto ya kuja Canada, basi utakuwa uko salama. Usijali, mimi na sweat, hii ni hali yangu. Canada siku hizi ni joto, lakini baridi najua lipo hivi karibuni. So kama hujasubscribe bado, basi click subscribe button yako hapo na uturn notification bell yako on, kusudi uwe kati ya wale ambao watakuwa wanapokea video wa kwanza, ujulishwe wakati tunaachilia video mpya ama wakati ambao tuko live. Uwe na nafasi ya kuweza kujibu swali ambalo linajibiwa hapo hapo kwa niaba yako na kwa niaba pia ya wengine. Kila Saturday mida ya saa 2 za usiku, ikiwa ni masaa ya East Africa, huwa tunakuwa live kwa ajili ya kuweza kusaidiana mawili matatu, kujibu baadhi ya maswali na kuongozana pia pale ambapo tunaweza. Ndio maana kama hujasubscribe, kumbuka kusubscribe na ujihisi kuwa nyumbani, sababu uko sehemu salama, mahali ambapo unaweza ukauliza swali na unajibiwa, na unaweza ukaongozwa kwa vitu zingine nyingi mbalimbali. Nawapenda sana na muwe na wakati njema. Thank you for watching.